Wazazi katika shule ya upili ya wavulana ya Gatunguru katika kaunti ya Kirinyaga wanapinga agizo la kuwaamuru kulipa shilingi 25,000 kila mmoja kwa ajili ya ujenzi wa madarasa yaliyoharibiwa na moto. Mgogoro huu umewaacha mamia ya wanafunzi nyumbani na kuzua wasiwasi kwamba wanafunzi wa kidato cha nne huenda wakakosa fursa muhimu ya kujiandaa kwa mtihani wa kitaifa wa KCSE.
Wiki mbili baada ya moto kuteketeza mabweni matatu katika shule ya wavulana ya Gatunguru, kaunti ya Kirinyaga, taasisi hiyo bado imefungwa. Bodi ya usimamizi imetoa agizo kwa wazazi kulipa madeni yote ya shule na kuchangia shilingi 25,000 kwa kila mwanafunzi ili kusaidia ujenzi wa mabweni kabla ya kuruhusu wanafunzi kurudi shuleni.
Hivyo msituulize inaendeleaje. Tuko pamoja? So ya pili, wakati shule kama hii imechomeka, kuna mtu amesema hata wao ni engineers.
Alisema kwamba awali gharama ya ujenzi ilikuwa ikikadiriwa kuwa shilingi 50,000 kwa kila mwanafunzi, lakini baada ya tathmini na ushirikiano na idara ya ujenzi wa umma walifanikiwa kupunguza hadi shilingi 25,000. Alikiri changamoto wanazokutana nazo wazazi na kusema kwamba wanachunguza njia zote ikiwa ni pamoja na kutafuta msaada kutoka kwa serikali na wahisani ili kupunguza mzigo wa kifedha na kufanikisha mchakato wa ujenzi haraka.
Tumeandamana hapa kwa sababu watoto walichoma shule na tunataka kujua ni kwa sababu gani watoto wetu walichoma shule.
Ukijaribu kuangalia, kumekuwa na janga ya moto kwenye hii shule ambayo ilifanyika kama wiki mbili zilizopita, of which mpaka saa hii hatujaweza kujua the reason why in a cause of that fire. Na saa hii kama wazazi tumekuwa tukirudisha watoto, tunaambiwa mpaka tulipe a fee ya damage ya 25,000, of which ukijaribu kuangalia kama wazazi wote hakuna mtu.
Mmoja wa wazazi alisema kuwa elimu ya watoto wao iko hatarini kutokana na kucheleweshwa, huku akisisitiza kwamba wanafunzi wamekosa wiki mbili za masomo ambayo ni muhimu kwa ajili ya mapito, hasa kwa wanafunzi wanaojiandaa kufanya mtihani wa KCSE. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.